Hatua ya kwanza kabisa inaweza kukusaidia kuishinda tabia ya kughairisha mambo ni kuvunja malengo yako katika vipande vidogo vidogo. Sasa katika ulimwengu wa saikolojia huwa tunasema ni kumla tembo. Tembo huwezi kumla mara moja, lakini unaweza kumla kidogo kidogo. Sasa tunasema vunja malengo kidogo kidogo, kwa sababu kama jambo ni kubwa sana inakuwa ni vigumu so kila ukifikiria kulianza unasema I say hivi kusoma ile mada ilivyo ngumu vile nitafanyaje?
Kusoma kitabu.
Lakini ndio, au kusoma kitabu kilivyo kikubwa vile nitafanyaje? Lakini ukijiwekea kwamba nitakuwa nasoma ukurasa mmoja kila siku, kama kitabu kina kurasa 90, maana yake baada ya miezi 3 utakuwa umemaliza kukisoma. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kuvunja vunja malengo. Lakini pia mfano mwingine ambao napenda kuwapatia vijana wenzangu hapa, kaka, tutaelewana, vijana ambao hatujaoa, kufua kwetu huwa ni changamoto, tuna ule uzito katika kufua. Unakuta unaloweka nguo siku ya kwanza, ya pili, ya tatu hujafua tu. Sasa jinsi ya kuishinda changamoto hii, unaweza kuamua badala ya kufua tenga zima, ukawa unachukua nguo mbili au tatu unapokwenda kuoga na zenyewe unazifua. Kwa hiyo ndani ya siku 4-5 utajikuta kwamba nguo zote ulizokuwa chafu umemaliza kuzifua. Kwa hiyo nafikiri unapata mwanga hapa. Lakini tuje kwa swala zima la kuweka labda akiba. Kwa mfano mtu amejidhatiti kwamba mwaka 2023 natamani kuweka akiba ya shilingi 360,000. Sasa kuiweka mara moja pap inaweza ikawa changamoto, lakini akiamua kwamba kila siku nitaweka 1,000 moja, maana yake atafanikisha lengo. Akiamua kwamba kila wiki nitaweka 7,000 saba, maana yake atafanikisha lengo. Kama yeye anapokea mshahara na kusema kwamba basi mwishoni mwa mwezi napopokea mshahara nitaweka 30,000, baada ya mwaka mmoja kweli atakuwa amefanikiwa. Lakini jinsi alivyofanikisha jambo hili ni kwamba amelivunja vunja kuwa lengo dogo na sio kulivamia kama lilivyo katika ukubwa wake. Kwa hiyo hiyo ni mbinu ya kwanza ya jinsi ya kupambana na changamoto za ughairishaji. Vunja vunja lengo.
Bwana, umetisha sana kwenye